Kongowea oye! Kongowea oye! Kongowea harambee! Na muko wengi. Kongowea harambee! Weka kidole juu ndio tuone Kongowea harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Unajua huyu Kasongo nilikutana naye Wednesday. Alikuwa amekuja Ol Kalou. Mimi nilikuwa naangalia, ninaongea nikiangalia mbele. Nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona Kasongo. Nikaona ndio huyu Kasongo mwenye tumekuwa tukitafuta. Mtu amejificha siku nyingi. Sijaonana naye siku nyingi. Nikamwangalia macho kwa macho. Kamera kama hii nikamwambia, wewe Kasongo wewe. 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 Wewe Kasongo wewe. Nakuheshimu lakini tunamheshimu lakini tunamheshimu lakini na wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kongowea oye. Huyu Kasongo tunamwambia mwezi kumwogopa, kwa sababu siku ile alikuwa anakimbia, analia sana, amefinywa na Uhuru Kenyatta akitafuta watu wa kusimama na yeye. Sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Tuliongozwa na Rigathi Gachagua, tukapigia yeye kura zaidi ya 47% ya kura zake zote. Sasa tumemwambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na unajua mimi na Rigathi Gachagua pale Mount Kenya tumeshika yeye mahali fulani anasikia uchungu. Tumeshika mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Wacha nione watu wanasema tufinye. Mwisho, mimi nataka niwashukuru sana watu ya Nyali, constituency ya Nyali, kwa sababu ya kutupatia kiongozi huyu, kiongozi shupavu, kiongozi shujaa, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali ametishwa. Huyu Mohamed Ali amepatiwa pesa, lakini amesema yeye atasimama na ukweli. Aliambia William Ruto, huyu kijana, by the way, hapa Mombasa mtu anaweza kusimama mbele ya Kasongo kama mimi amwambie mimi nakuheshimu lakini sikuogopi, ni huyu Mohamed Ali. Aliitwa na Kasongo akaambiwa, wewe Mohamed Ali, mimi nataka nikupatie hii pesa uende useme huko two term. Yeye akauliza Kasongo, wewe Kasongo wewe, kama saa hii unasema na huko term ya kwanza watoto wapigwe risasi ya mguu, tukikupatia term ya pili tutapiga risasi wapi? Tutapiga risasi wapi? Atapiga risasi wapi? Sasa na nyinyi nataka mkae kadi. Hiyo risasi amesema tupigwe ya mguu. Nyinyi nataka mpige risasi ya kura mara moja aende nyumbani. Zamani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa tumesema huyu Kasongo aende Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Tumepigia watu nyumbani Sugoi, wamesema hamutaki. Sasa mimi nataka niwaombe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mkitengeneza hii serikali yenu, mnifanye minister wa interior ili nisaidie watu ya Sugoi. Baadaye ya kuweka yeye Sugoi, tuiweke yeye Kamiti, kwa sababu hiyo ni mtu ya kufungwa. Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe.
We go faster now. Senator Daniel Maanzo, Senator wa Makueni. Ndio kijana mdogo.
Harambee! Harambee! Tafadhali nawaomba, imebaki siku chache ya kuandikisha kura na kuna vitambulisho bado imekwama kwa machifu. Tafadhali chukua ile silaha tutatumia 2027 ni kura. Na hivyo na pia Kasongo ametuma watu wananunua vitambulisho. Tafadhali usiuze kitambulisho yako. Ukiuza ujue kura imepigwa tayari. Harambee! Ya mwisho, huyu Moha ni mtu ambaye hawezi iba kitu ya mtu, na ni mtu ambaye anamwamini Mungu na anaogopa Mungu ya kweli, si kama wale wanajipea majina ya Mungu. Mtu ambaye anajipea jina ya Mungu anapata lahana. Moha ainuliwe, asiinuliwe? Ainuliwe. Asanteni sana.
Asante Wakili Ndegwa Njiru. 1 minute, 1 minute.
Harambee! Aijia vizuri Kasongo hajasikia harambee. Aende asiende? Unajua watu wa pale Meru wako na wimbo wanaimbia Kasongo. Mnaijua?
Ile Kasongo mbae, mbae mbae, Kasongo mbae. Na Ruto mbae, mbae mbae. Aya, twende. Na Ruto mbae, mbae mbae, na Ruto mbae. Unaona huyu Abdulswamad huyu? Mnamjua huyu? Huyu Abdulswamad mimi ndiye niliyemsaidia mpaka akawa governor wa watu yamefanya aende asiende, asonge asisonge. Mnajua nyinyi watu hapa Mombasa mumetembea safari moja kubwa sana na Baba Raila Odinga na mtu anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Na kwa sababu mlikuwa wafuasi wa baba wa sugu sana, wacha tuchukue nafasi ya dakika moja kwa heshima ya baba kwanza, tusimame. May his soul rest in peace. Sasa wale watu wote walikuwa wa ODM, mtakubali kuunga Kalonzo Musyoka mkono? Watu wa ODM mtakubali kuunga Kalonzo Musyoka mkono? Nyinyi ni watu wa one term, ni watu wa two term? Watu wa ODM, nyinyi ni watu wa one term, ni watu wa two term?
Thank you.
Sema kwa sauti Oburu Odinga asikie. Watu wa ODM, nyinyi ni watu wa one term, two term?
One term. Thank you.
Ya mwisho mheshimiwa. Unajua Moi alituambia maisha mbaya, siasa mbaya maisha. Na ukipata Kasongo mbaya maisha, Ruto mbaya maisha, rais mbaya maisha. Ili tumalize ufisadi katika nchi ya Kenya, Kasongo must. Ili tumalize wizi, Kasongo must.
Thank you.
Harambee!
One term. Mama huyo ni deputy party leader wa Democratic Party, DP, ile inaongozwa na JB Muturi.
Harambee! Wamama mpo? Sasa sisi kama wamama wa Kenya hatuwazaa goons, na tutataka kumwambia Murkomen watoto wetu wawache kutumiwa vibaya. Na sisi kama wamama tumefunga mimba, na huyu mtoto tutajifungua tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Wamama wa Mombasa, nawaomba mchukue kadi. Mnajua ile kadi tunaingia nayo pale, mchukue ile kadi ndio muweze kujifungua mtoto wa one term. Na msisikize wale madaktari bandia wa two term, msikize madaktari wa one term. Harambee!
Thank you. Wa mwisho kwa hicho kikundi ni mjumbe wa Machakos Town, Mheshimiwa Victor Munyaka.
Harambee! Mimi naitwa Munyaka.